Karibu Marende. One minute, please.
Hamjambo wote, Mrembe bosi, Mrembe Chechirongo. Yangu mambo mengi yameongewa, yangu yatakuwa tu yafuatayo. Ya kwanza ni kuwa kwamba Cyrus alikuwa rafiki wangu wa karibu na nimefanya na yeye kazi miaka mingi, tulikuwa na ushirikiano mkubwa. Hata Mama Selina alipoaga, wale walikuwa hapa, mnakumbuka nilikuja kwa hiyo mazishi kwa sababu tulikuwa na uhusiano wa karibu. Cyrus alikuwa anazungumzia umoja wa Waluhya na pia alizungumzia umoja wa Kenya, na nataka kuwahakikishia kuwa yeye alikuwa hazungumzi tu, alikuwa pia anatenda. He actually demonstrated his words by action. Mwaka wa 2008 wakati tulikuwa na kura huko bungeni imewaka sana ya kuchagua spika, ndugu zangu wengine hata wako hapa walikuwa ni Waluhya, lakini walikuwa wanatetemeka wakati kura ilitakikana ipigwe. Wengine hawakunipigia, walipigia Masai anaitwa Kaparo. Lakini Cyrus alikuwa na msimamo wa ukweli, alinipigia kura na nikashinda Kaparo na kura mbili. Wengi mtakumbuka. Kwa hivyo tukiongea maneno ya umoja, ushirikiano wa Waluhya, lazima tuifanye kwa vitendo pia. Nataka kuelekea kumaliza na kutoa faraja yangu kwa familia ya marehemu ndugu yangu, na niwaeleze Wakenya hivi. Katika siasa yetu, the politics and leadership of this country, there is a lot of hypocrisy and deceit. We say things that we don't believe in, things that we don't practice. Kwa sababu mimi nimeona watu ambao walisukuma ndugu yangu sana Cyrus Jirongo, wengine wanamsukuma mpaka wanamwelekeza kotini, wengine wanamsukuma wanamnyang'anya mali yake. Sasa naona wamejipanga laini, ndio wanaombeleza kabisa kwa bidii. Mambo ya ajabu sana. Ndio sasa wanataka kupea praises na heshima kwa Cyrus, lakini ukweli hakuna. So going forward, for the Kenyan nation, if we really want to achieve that first world status that we are aspiring for, we must go back to the drawing board, reset our attitudes so that we rediscover our values and ethos to go forward to that first world. Otherwise, it will continue us to remain evasive maybe forever. Alafu sasa niulize, na sisi wote tunapendeza hivyo, Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema roho ya marehemu Cyrus, asafiri salama. Fare thee well, my brother. Asanteni.
Asante aliyekuwa National Speaker wetu Kenneth Marende. Kabla sijakaribisha mzee Atwoli, ningependa kutambua uwepo wa mwenyekiti wa Luhya Council of Elders, Honorable Dr. Noah Wekesa. We want to appreciate you and acknowledge your presence. Mheshimiwa Atwoli.
Thank you very much. Mimi nitakuwa kwa ufupi sana, na ninataka kuhakikishia Mheshimiwa former Speaker Marende ya kwamba mimi ndio nilikuwa na Cyrus karibu, na Cyrus akakuja kwangu na Haniri, Haniri yuko hapa, na nikampatia 100 million shillings without any condition. Na wakati lawyer alisema tuende kotini, nikakataa. Nikasema Cyrus ni ndugu yangu na family yangu pia ikakataa. Na Cyrus baadaye, na Murathe yuko hapa, nitamuita aeleze, because wengine mnasema tu Cyrus alikuwa nikienda kwa Murathe napata Cyrus huko. And we continue to be friends na Cyrus for 33 years. Shenzi sana.
Na mimi nataka kuambia young politicians, mimi nataka kuambia young politicians, indeed mambo ya vifo associated to politics in Kenya vimesumbua mpaka Shikuku ndugu yangu akaenda kwa kaburi. Havijaanza sasa. Tunataka muanze kwa kiini ya hii. Hata nilisikia Mheshimiwa Wamalwa akisema tulikuwa na inquest ya Ngala. Ngala died 1972. That inquest was not accepted. Unaweza kwenda kwa files uone. Vifo tumekuwa nazo. Tumepoteza watu wengi mpaka the last person. Nyinyi mnajua huko Nairobi captain tulipoteza yeye, tukapoteza Masinde. I will be very brief. Ngoja nimalize. Tumepoteza watu wengi until recently.